Wanairamba, popote pale ulipo, lazima tutembee na moyo wa shukurani kwa rais wetu. Kila mmoja, yaani watu waache ule uwivu wa kwamba sio wewe uliye, sio wewe, sio wewe. Lakini hii imetengeneza ile Ilamba Nkulu kile Tanzania. Kwa hiyo tuwe na moyo wa shukurani. Rais wetu ametubeba sana, kwanza kwa miradi na sisi wote mpaka madiwani ametubeba, tumetembelea nyota yake, tumepata kura kule tukashinda. Na hata sasa kuna faida kubwa tutaipata. Ndio maana anasema kila mmoja anapotembea atembee na moyo wa shukurani, atembee na moyo wa shukurani. Mimi ukiniangalia ndani sana, nikiziangalia kura zile kwa namba kwa nchi nzima, bado naendelea kuwaona Watanzania, bado naendelea kuwaona Watanzania kuna kijipengele hivi hatukumtendea haki rais huyu, kwa sababu ukienda kwenye hivi vitu vilivyofanyika kwenye nchi hii yote, kila mkoa wewe utaje, hata hapa sisi nimewatajieni tu tarafa zote, tumeona vitu vikubwa vilivyofanyika kwenye kila sekta. Vile viwango vya kujitokeza kwenda kupiga kura havikufanana, vile vya kujitokeza vilivyojitokeza. Kwa wale ambao hawakutoka, tunawapongeza wale waliotoka, wale wametupa asilimia zaidi ya 84, tunawapongeza. Lakini kwa wale ambao walibaki makwao, hawa hawakumtendea haki rais wetu kabisa kabisa. Rekodi hii aliyoitengeneza rais kwenye nchi yetu itakuja kusomwa dunia nzima, itakuwa mfano fulani hivi wa kwenye masomo, itafundishiwa tu. Mimi nawaambia sio siku nyingi, hii kazi aliyotengeneza hivi vitu kuna siku itafundishiwa tu. Ndio maana lile wazo la zamani lile lililowahi kutolewa na marais wa mwanzo wale wakati wanapigania uhuru wa kuifanya Afrika iwe nchi moja, wazo lile lingelifanyikiwa Afrika ikawa nchi moja yenye rais moja, mimi nawaambieni Tanzania tulishafikia wakati tungetoa rais wa Afrika, kwa sababu mataifa mengine yote yanayotuzunguka. Jana nilikuwa nasoma gazeti, mpaka taifa kubwa kama Afrika Kusini wanasema we need a person like Magufuli. Yaani mataifa mengi yanasema tumpate wapi Magufuli? Maana yake ile ingetengenezwaga ile katiba ya kwamba rais anakuwa moja Afrika. Tanzania tulishafika tunapata rais wa Afrika. Na angekuwa na nguvu kama Obama vile. Wangekuwa anasimama anakotembelea kule duniani kama Wachina. Sasa inapotokea eneo ni umbali wa kutembea tu, watu wanaona kituo kile alafu hawakutoka kwenda kupiga kura. Watu wa aina ile kwa kweli hata wao tu mioyoni mwao wanatakiwa waangalie uzalendo wao kwenye nchi yao ukoje. Huu sio mgonjwa, umejiandikisha, upo, alafu umeletewa huduma ya aina hiyo, alafu inafika siku ya uendi. Hilo si jambo jema. Niliona hilo niliseme kule tunakokutana nao, tunakokaa kwenye hizi tathmini, kwa kweli kipengele pekee ambacho tunatakiwa tupeane jukumu la kukifanyia kazi kama kiporo kiwe hicho.